Anatuambia kwa hapa Godi.
Wanasema hii area.
Director ujifiche pande hiyo, hebu pandisha hiyo. Si ndio huyo? Ndio huyo hapa.
Ni huyo.
Kwani ako na kesi ingine hapa? Acha kaa hapa nione kama ni kama ako na kesi ingine hapa. Ah, mama. Acha nipaka hapa. Shughuli gani hapa? Mama, huyu ni mtu na bwanake wamepigana. Ukiona hivyo. Hiyo ni mtu na bibi yake pengine wamepigana. Ukiona akiwa hivyo kama ni afisa mwenzake. Sisi wa record. Acha niongee naye, acha nione. Sasa kiwewe? Ni kama ako busy.
Yes, naja.
Aje?
Uko poa?
Yes.
Sawa sawa. Basi ndio hao.
Kwa salama?
Tuko salama. Chonjo kabisa.
Nilikuwa nataka kuongea na huyu mzee kidogo.
Oh, nipe dakika moja tu hapo.
Okay.
Nimalize na alafu tuende nyumbani.
Okay. Makesi ni mingi, unaweza kuta hata simu. We. Mungu anasaidia. They always say mtaka cha mvunguni sharti ainame. I've looked for this DCI ndio niweze kuclarify. Unajua ile place tulifukuzwa hapo hiyo area ya Mathare, and it raised a lot of eyebrows because after discovering that place there was a lot of complication because tuliambiwa tusishike, and we do understand hii ni kazi ya polisi. We're not supposed to be doing things against them, but acha niulize kuliendaje. Also kuhusu ule jamaa ambaye alishikwa jana, mi hata sijalala na amani juu hata sijachange. Officer, niaje?
Yes. Yeah.
Uko fresh?
Niko poa.
Kwani kuna shida hapo au ni nini kumeenda?
Huyu ni colleague huyu jamaa.
Oh, ni polisi.
Tunafanya naye kazi. Yeah.
Oh.
Tunafanya naye kazi. So tumekuwa tunaongea naye mbili tatu. Ako leave kidogo.
Oh.
So huyo ni mke huyo ni bibi yake.
Huyo ni bibi yake?
Ndio alikuwa anajaribu kunielezea elezea tu mambo. Hata wamehamia juzi.
Okay.
So hata alikuwa ameniita. Actually alikuwa ameniita, ndio maana nilikwambia ile time niko na mahali napitia. So alikuwa ameniita kidogo tuongee ongee na yeye kidogo.
Oh.
So ananiambia alikuwa amepewa leave. So kuna mambo tulikuwa tuzungumze kidogo na tumemaliza hivyo.
Okay. So mi kitu imefanya nikutafute ni kuhusu, jua jana mlishika mtu mkamweka kwa gari na mkaenda na yeye. Lakini bado sijapata vitu zangu. Unaona?
Iko hivi, unajua kazi ya polisi na nini nilikuelezea, hii kazi ya uchunguzi ni kazi ingine kidogo, huwezi ikimbiza na unajua hata we mwenyewe unaelewa. Si umeona wakati mwingi tunafanya na wewe kazi, Unaona venye tunafanyanga kazi wanga huwezi tegemea unaweza pata.
Yeah. Yes. Mm.
Si tumefanya nawe kazi mingi, unapata hata tunatafuta watoto wengine tunapata hai, wengine tunawakosa.
Mm. Mm.
Na ni cases mingi sana ambazo tumefanya, unapata saa zingine unatafuta mtu hata wanakosa.
Mhm.
Unajua si ati lazima ukitafuta mtu utampata.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Na saa sisemi ati labda tutatafuta vitu zako tuzikose, lakini kuna uwezekano pia, unaona?
Mm. Mm.
Nategemea tunaweza kutafuta, alafu unaona hapo kitu tu labda inaweza kukusaidia ni kwa sababu simu ya kazi ilifanya nini?
Mm. Mm.
Ilipotea. Lakini unaona kama ni kompyuta alafu tuseme ziende kompyuta, utajua ni ya nani ikienda, hauwezi track kompyuta, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Kidogo inaweza kuwa ni challenge kidogo.
Mm.
So ile kitu mimi naweza kuambia, huyo jamaa tulimpeleka ndani na kuna uchunguzi bado inaendelea kwake.
Mhm. Mm.
Tumejaribu kufuatilia fuatilia na tukamhojihoji hapo.
Mm. Mhm.
Kuna mambo mengi tu tumefuatafuata ambazo bado tu tuko tunataka kujua itakuwa namna gani.
Mhm. Mm.
So hiyo kitu najua tukishafanya uchunguzi tutahakikisha tumepata ukweli, kwa sababu najua hatuwezi peleka mbio sana alafu ikafika mahali ikaleta kidogo mtawanyika.
Yeah.
Sasa na venye uliona yeye ni caretaker wa pale, kitu cha kwanza huyo jamaa kwa sasa na nini, ako na wasiwasi kwa sababu ako labda kama ni yeye, unajua tuwezi sema ni yeye, lakini cha kwanza sasa vile tulipata, yani uchunguzi yetu venye tumefanya na venye tuliona vitu kadhaa kadhaa zenye tulipata hapo kwake zinafanya tuone kama anaweza kuwa labda pengine amehusika, lakini huwezi taja kwamba ati ni mwizi kama bado hatujajua.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Na kitu cha kwanza unaona ni caretaker wa pale, so tena anaogopa.
Mm. Lakini kwa nini thermos yangu ilipatikana huko? Hiyo heater hiyo.
Hiyo sasa ndio nakwambia, kwa uchunguzi wetu tutachunguza vile hiyo thermos imepatikana.
Mm. Mm. Ofisa nakwambia tu kweli, huyo ni mwizi.
Unajua yeye alisema, ndio nakwambia nisikize kwanza, unajua nawe usikize, tufuate sheria.
Huyo ni mwizi. Huyo ni mtu ameni. Mm. Mm.
Yeye kitu cha kwanza alisema alikuwa ameenda ushago, si hivyo ndio alikuwa amezungumza na kwenda ushago, na akasema kwamba wakati alirudi alikutana na watu wa Malimali.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Unaona, uchunguzi tukifuata tunafuata vyenye inafaa.
Mm. Mm.
So kuna uwezekano kweli anaweza pata mtu wa Malimali na akanunua.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na tena cha pili chenye kinarudi kinatushangaza, alinunua aje kwa Malimali na the same same ndio kunakuwa kunaibiwa.
Mhm.
Sasa hapo ndio uchunguzi wetu unaingilia, kwa sababu kama ingekuwa ni kitu kingine hakikupotea, ni jaga peke yake ilipotea na ipatikane, bado tunaweza kubali ama tuseme, lakini kwa sababu vitu zimepotea na suspect wa kwanza ni yeye, kwa sababu tumepata nini hizo vitu kwake.
Kunaibiwa. Mm. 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 Mhm. Mm.
So hiyo uchunguzi ndio tunajaribu kufuatilia, na nimekuwa na kazi mingi actually, hata naona kule kwenye tulikuwa tumetoa miili kule, ile siku tulipata mwili pale, bado kuna uchunguzi tulikuwa tunafanya na wale mapolisi ambao tulikuwa nao, nilikwambia watu wao hawapendi kamera, so tulikuwa nao tukahakikisha tumeangalia zile nyumba, tuliangalia hizo nyumba zote tukafanya ukaguzi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hata kuna moja ilikuwa hapa mwenyewe alileta sana fujo, kulikuwa na fujo kubwa sana, hata paka alikuwa anarusha mawe, unaona, alifanya vitu zingine za ajabu pale, lakini yeye ni kama ni mtu tu, kama ni akili yake sijui ni mbaya ama ni nini, juu alikataa mpaka tukaona labda kuna kitu kingine yenye imefichwa hapo.
Yeah. Mhm. Mm. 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 Mm.
Juu alikataa, watu wengine watu walifungua hizo nyumba, lakini yeye akakataa.
Mhm. Mm.
Hata mtu alitusaidia mpaka hiyo nyumba ifunguliwe ni mwenye nyumba, sababu wakati mwenye nyumba alisikia kwake kumekuja kuna mambo inafanyika msako, ilibidi akuje, na akakuja akashtuka kupata ile mwili tulisema ilipatikana pale, na tukafungua nyumba ingine tukapata watoto wanne ambao ni watoto wanne ambao wamekufa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Oh.
Hawa watoto walikufa, na ndio saa hizi nasema mtu wote, watoto wote wanne wamekufa.
Wote wanne wamekufa wale? Mm.
So ulikuwa nasema kama kuna mtu wote saa hizi wako mochari, mtu wote mwenye amepoteza watoto naweza omba aende ripoti police station, so aanze kutafuta, ndio kutoka hapa atapata mwelekeo.
Mhm. Mhm. Unajua watu wengi sahii as we talk, wanaweza kuwa wako na issue nyingi sana za watoto wao kupotea.
Mm, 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 mm,
Pengine unaweza mention the name of your police station sababu hapo ndio ama waende tu waripoti.
mm, mm. Kwa sababu unajua ni wengi na si hawa peke yake tu si tumepata, na niko sure kuna watu wengi wameripoti kesi za watoto kupotea.
Mhm. Mm.
Ndio maana nimesema wakati watakuja police station kuripoti, ndio wataangalia sasa.
Mm.
Kutoka na hapo ndio watakuwa wanaelekezwa.
Mhm.
Kuna maofisa ambao wako in charge, kwa hiyo watakuwa wanawaelekeza mpaka mochari, ndio mtu atakuwa anaenda angalia kama kuna mwili, ataona labda ni mtoto wake, sababu kuna wengine hata wameharibika zaidi, hata kutambua kidogo, lakini kwa sababu tuko na expert ambao wanashughulika hizo mambo za DNA na nini ni hizo zitafanyika, halafu wenyewe wataweza kupata miili zao.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Unajua kitu inanishtua ofisa ni kuna hii nini hizi videos ambazo nilikuwa nimerecord.
Mm. Mm.
Na tunakumbuka tule tuclip ulikuwa unaniambia ni record pale Mathare tudogo.
Mm.
Nilikuwa nataka nishikanishe kwanza, kuna watoto nilikuwa nimepiga picha.
Mm.
Hizo vitu zote zenye tulipata pale, hizo vitu zenye mlinikubalia ni record juu kuna vitu mliniambia nisirecord na mimi sikurecord zile ambazo ulikuwa umenikataza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hapo ndani yake kuna video za evidence mingi sana na collection ya data.
Mm. Mm. Mm.
Hizi vitu zikipotea, wewe unaona ni hasara gani kwa mostly because ofisa wakati mwingine unakujanga unaniuliza zile data nilirecord pale ziko wapi, sababu mtazitumia kwa uchunguzi. So hata kama hizi vitu zisipopatikana bado uchunguzi wenu mko tu sawa bado nyinyi.
Sasa sijaelewa hiyo pointi yako kwa sababu sasa kama ni kamera nini zako zimepotea, kamera, kompyuta zimepotea, umesikia nikikwambia kwa uchunguzi wetu kila tutafanya ni hiyo simu ya kazi.
Yeah.
Hiyo ndio hata sasa tunatumia kwa mambo ya tracking, tuone kama tutatrack, tuone ni wapi itapatikana na atakayepatikana nayo ama hata mwenye atakuwa ameuziwa, yeye ndiye atatuelekeza kwa yule ambaye afanya nini amemuuzia. Sasa ile kitu mimi naweza kusema hapo, sijui nitaweza kuielezea aje. Vile naweza kuelezea ndio siwezi kuelewa, lakini kitu mimi najua tukifanya uchunguzi wetu tupate hizo vitu ni sawa. Na ndio maana nakwambia sasa wewe ndio utajua vile utapanga mambo yako, sababu sasa unajua sisi ni kupata hizo vitu kama tutazipata. Na umesikia kuzipata, unajua vitu zenye zina kama ni simu tuna track, lakini vitu kama hizo kompyuta kidogo hatujajua venye tutafanya, lakini ni vizuri tu kama tutafuatilia tupate mwenye ameuza, ataweza kutuelekeza mpaka mahali amefanya nini, ameuza hizo zingine. So kama kitu inaweza kukusaidia hapa Bahati ni hiyo simu.
Lakini hiyo tablet yenye nilikuwa nakwambia iliibiwa kwa ofisi, ikiangaliwa inaonyeshana ina track location. Unaona? Wakati mwingine inazimwa. Si mngetumia hata kama ni hiyo gadget yangu basi hiyo hiyo moja ndio ijulikane juu niko very sure.
Sasa ndio nakuelezea ikifika hapo, unajua shida yako unaongea ni kama unataka kunyonyesha kitu ya kufanya. Ikifika ni mambo ya polisi na mambo ya tracking na mambo ya kufanya uchunguzi, sisi tutakupatia ripoti vile tutakuwa tunaendelea, unaona? Vile tutakuwa tunaendelea, ama tutakuwa tumefikisha, tutakuambia. Lakini usiseme vile tutafanya itakuwa ama mngefanya. Sisi si ya kutatuambia vile tutafanya. Sisi chenye nataka ni sisi tuachie kazi, tushughulike, tuhakikishe tumefanya nini? Uchunguzi na tumepata hizo vitu mahali ziko. Hiyo ndio kazi sisi tunaweza kufanya. Kwa sababu unaona kumekuwa na mambo mengi na hata kule tu venye nakuelezea pale tulikuwa tumeenda kufanya ile uchunguzi ya watoto penye nakuambia pale, kuna jamaa hii nyumba ambaye nakuambia ameleta shida sana. Hata kuna ofisa mmoja mawe kidogo ilimgonga na saidi ya hapa nyuma na imekuwa ni mambo mengi sana pale. That's why unaonanga vitu mingi nakwambia usirekodi kila kitu ama usikaribie sana mahali pale. Mahali kama tungerudi na wewe venye ulikuwa unasema turudi hapo, ingeleta shida sana. Na ndio maana nilikuwa nasikia nikikwambia wacha kuwa na kelele, usifanye vitu zenye sijakuambia, sababu huyo ofisa ameumia kidogo, sababu jamaa alilinga mawe akalinga mawe, hakutaka ifunguliwe. Lakini tulipofungua nyumba yake tulipata kuna vitu za magendo za vitu hizi nyaya za stima na mavitu hizi zingine. Kumbe ndio maana alikuwa hataki nyumba yake ifunguliwe. Sasa wakati tuliita mwenye nyumba, wakati alikuja akauliza, kwa sababu wakati alishtuka vile aliona miili zinapatikana pale na akapata ile habari ya hiyo miili yenye ilipatikana nje na akapata huyo ameleta fujo analinga mawe ati kwake kusiingiwe. Sasa ndiyo ilifanya mama huyo mwenye nyumba akasema lazima utafungua nyumba, kwa sababu alishangaa. So alifungua nyumba na ndio tukapata huyo jamaa na vitu za wizi na sasa ndio tulikamata yeye akawekwa cell. Sasa hii inashughulikiwa na wale wengine watakuwa wanashughulika na hiyo kesi yake apelekwe kotini kwa sababu ya kupatikana na hizo vitu za wizi za stima.
Ni vizuri at least umeni update eh? Lakini achanganya tuna record vitu zingine. Unajua kuna vitu zingine hata ukituambia.
Unajua nilikuelezea Samaritan, mimi sina shida na wewe mambo ya kurekodi. Nilikuelezea tu siku zote ukirekod fuata sheria. Unajua sheria ndio kitu itakusaidia. Na nikakwambia vizuri, unajua wenzangu hawapendi kamera. Mambo ya kurekodi pale huwa hawapendi. Sasa nilikuwa nakwambia sisi wanga tunafanya kazi hata bila kamera. Si unaona hiyo juzi nilikukataza usipatikana na kamera, achana tu nayo.
Yeah.
Kuna kesi tunafanya mingi zenye hata hazihusiani, hata hakuna kamera pale, hakuna news inatangazwa, lakini tunafanya kazi yetu, tuna arrest wenye wanafaa kuarestiwa, wanapelekwa ndani kotini pasipo hata mtu kujua. Unajua Kenya ni kubwa nani? Kenya ni kubwa na ni vitu zote ukisema utangaza, hata wenye news watakuwa na kazi mingi, sababu hata time ya kutangaza watakosa juu.
Lakini mngetangaza kwa TV, mngeita vitu kama Citizen, NTV kubwa kubwa.
Unajua sasa sisi kulingana na kazi zetu nani hatuna hiyo time. Unajua sasa si kama wewe mwenyewe ndio unang'ang'ana kutufuata. Kama watu wa Citizen wenyewe wakitupata, kwa sababu zingine wangu wanatupata, wakitupata wapate mahali kuko ni sawa, lakini sisi hatuna time ya kwenda pale. Sasa ni kama
Unajua nilipigia kuna ule jamaa alikuwa ananitafuta sana wa NTV eh? Anaitwa Mike. Aliniambia alikupigia simu hata hukushika. Unaona? So hata mimi nashindwa hao watu wa mainstream hata nikiwapatia namba zenu kwa nini hata mshindangi. Na mimi siwezi waambia ni commission mahali fulani ati wakuja wanifuate.
Sasa unajua sisi hatuwezi kuwa na hiyo time Na ndio maana hata wao pia si wako kazi yao na wanajua kazi yao wanafaa kufanya kazi gani, na sisi hatuna muda.
Unaona? Mm. Mm.
Mimi unajua wakati naamka na napewa order mahali nafaa kuenda na kazi ile yenye nimepangiwa, sina time ya kwenda kuangalia mtu wa media.
Mm. Mm.
Media ananisaidia nini kwa upande wangu? Mimi kazi yangu ni kufanya kazi kulingana na vile, na unajua hata wakati mwingine hatupendi kuonyeshana vitu zingine, kwa sababu hata zingine zinachangia wale watu wahalifu na wanatujua mahali tuko.
Mhm. Mm. Mm. Na hao watoto wenye mulipata, pengine nikuuliza tu, najua sitaki ku dig deep sababu nilienda kupitisha kamera yangu pale mkaniambia nisirecord na vitu mingi, hata hizo picha za hao watoto nilikuwa nimepiga picha, lakini for clarification, walikuwa wamefanyiwa nini?
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Sababu unajua bado hiyo uchunguzi inafanyika.
Mm.
Unajua mtu akienda mochari na kuna wale watu nini wanafuatilia hiyo kesi, wanaangalia hizo wanafanya.
Mm. Postmortem nini nini ya.
So unajua miili kama hizo zinafanyiwanga wakati serikali imeruhusu ama wakati kumepatikana mwenye complainer, mwenye mtoto.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Akifika sasa kupatikana, akuja angalie mwili, apate huu mwili ni wa mtoto wake, ndio kunaruhusiwa kufanywa hiyo, lakini haiwezi fanywa ikabainika wameuzwa nini kama wenyewe hawapatikani.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kitu cha kwanza ni kwanza wenyewe wakishapatikana watambue hizo miili ni zao, ndio kunakuwa na hizo shughuli kama hizo, lakini haziwezi kufanyika kama wenyewe hawajajulikana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Although kuna wakati serikali inaruhusu, wakati kunafika, unajua kuna wakati miili zinafika zinadampiwa, tuseme wenyewe wameishi hawapatikani, so lazima wafuate tu uchunguzi, wajue hawa watu walipatikana kwa hali hii kwa njia gani.
Mm. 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 Mhm.
So hiyo inakuwa mambo ya serikali ambayo mara mingi tu inafanya kama serikali inafanya kivyao.
Mm. Mm. Mhm. Kuuliza tu ofisa, nani Madam Liz, ilisemekana kwamba anatumianga bone marrow ya binadamu mostly ya watoto kutengeneza uji power.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ningependa tu kujua tu maybe uclarify.
Mhm. Mm.
Does it mean that anatumia pia bone marrow ya watu wazima kutengeneza uji pia na kulingana na uchunguzi wenu?
Sasa kulingana na uchunguzi, kesi ambayo iko mbele sana ina hii tu ya hiyo mambo ni kuhusu hiyo miili zenye zilikuwa zinapatikana na watoto.
Mm. Mhm.
Kesi ya Liz inashughulikana na watoto sana na hizo vitu za bone marrow.
Mhm.
Kwanza hizo za bone marrow bado kuna uchunguzi inaendelea.
Mhm.
Unajua kuja fika mahali kukabainika wazi kabisa, kwa sababu bado Liz kesi zake zimekuwa hii kukiamka kunatokea hii, kukiamka kunatokea hii.
Mm. Mm.
Vile ilikuja kaingia na kesi ya mzee wake, sijui anadaiana tu vitu tuko hapo katikati.
Mm. Mm.
So hii mambo ya kusema kama anafanya na watu wazima hatujafuatilia waja, yani kulingana na uchunguzi, unajua si mimi peke yangu nafanya kazi, bado kuna vitu zinaendelea akifuatiliwa.
Mm.
So kujatokea taarifa kabisa ya wazi kwamba ni nini amekuwa akifanya, japo kuwa kesi bado tuko hapo kwa watoto, vile watoto walikuwa wanapotea na hizi vitu zingine.
Mm. Mhm. Mm.
So hizo ndio bado zimekuwa muhimu sana za watoto kupotea.
Mm.
So ikifika hii ya mambo ya bone marrow, yani siwezi sema ati haijachukuliwa uzito, japokuwa bado iko kwa case, lakini bado tunaangalia sana watoto, kwa sababu unajua complainer wengi ni watoto.
Mm. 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 Yeah.
So tujakuwa na ile deep sana ya kujua hiyo nini yake.
Mm. So mimi nimefurahia at least kwa hiyo update na kwa nataka kukupea nafasi mimi niende. Unafanya nini huku leo? Na ni ngumu sana nikupate huku.
Niko na shughuli. Nilikwambia huyo mwenzangu alikuwa ameniita.
Mm.
Nilikuwa tu shughuli kidogo.
Mm. Mm.
Sasa venye aliniita kuna venye ako off tu hakuwa anajisikia vizuri.
Okay.
So leo tu aliniambia nimuone. Sasa anasema nini mke wake anafanya biashara sijui ya ni duka ama sijui ni nini.
Mm. Mm.
So kumekuwa na ile kuhama, sijui anasema mvua ilinyesha, kukakuwa na ile hitilafu kidogo, so ile wanatafuta sehemu ingine, lakini yeye akasema hakuwa anajisikia vizuri.
Oh. Mm.
So akasema anakuja angalia kama atapata nyumba ingine amwekee kazi.
Oh. Mm.
So ndio maana aliomba off afanya hiyo amalize, lakini pia alikuwa anasema hasikii vizuri.
Mm. Oh. Oh. Mm. Kwani ulihama?
So mimi
Mm. Ama unaishi wapi?
kuishi nayo huwezi jua, hiyo ni mambo yangu.
Eh, sijazoea kupata kwa hii mazingira ama pengine uko kwa mission, hebu nikuache mimi.
Unajua sisi unajua sisi maneno, mimi nitakupigia tu simu ikifika wakati nitakupigia simu, lakini leo niko tu huku huku tu, hata mimi nitembee tembee tu.
Utaniita lini? Mm. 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 Okay. Mm.
Unajua sasa pia mtu lazima ujipe raha pia wakati mwingine.
Mm. Mm. Ni kweli. So unajipa raha, acha nikuache kidogo.
Nataka nitembee kidogo nione namna gani.
Yeah. Okay.
Nataka nipite hivi nione mtu na hii side and then tutaonana.
Mhm. Mm. Tunaonana. Acha mimi niishie.
Sawa, si pamoja basi.
Tutaongea.
Sawa.
Tutaongea. Asante kwa hiyo eh. Okay. Hiyo update ni very important. At least tumejua kulipatikana watoto wanne. Kaa Godi alihama kwenye alikuwa anaishi. Yeye alikuwa na wapi? Marcus, kaa Godi alihama.
Kwa nini?
Anafanya nini huku? Unajua jamaa kuna kesi, si alikuwa na colleague wake hapa.
Mimi nifikiria ni kesi ana solve.
Sisi tuishie, shikia.
Na huyu alikuwa karao.
Huyo mwenye alikuwa ni karao na bibi yake. Shikilia kwa mic eh.
Sawa.
Hivi. Ah. Hii gari nayo imeenda mission mpaka sijui ni nini imefanyika.
Basi Godi atafika mbele.
Alikuwa na Alikuwa na karau fulani ambaye ni beshte yake hapa.
Eh.
So alikuwa anaongea mambo ya sijui anataka kuhama. Hivyo ndio ameniambia, lakini nashuku. Unajua jamaa anakuwa na siri mingi sana. Hakuwa anataka tujue ukweli, nijue ukweli. Lakini mimi nafurahianga venye wanga ananiita. Naongea ongea na yeye. At least tuisheni. Ameniambia kulipatikana watoto wangapi? Wanne huko Mathare.
Mali hizo milango zikufunguliwa.
Hizo milango zikufunguliwa ati ya polisi akaungwa na mawe. Ameniambia vitu mingi.
We, watoto wanne na tulikuwa huko.
Watoto wanne na walikuwa wamededi. Wote walikuwa wamededi.
Oh, juu angekuwa uhai lazima wangeitana.
Ndio kitu yenye ameniambia. Si ndio hiyo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show